Sifati almuraqaba. Sote tunaelewa ndugu zangu Waislamu kwamba sifa ya kujichunga wewe mwenyewe, na maana fupi ya muraqaba ni kwamba unaelewa kwamba wewe ni muraqab, wewe unachungwa, unalindwa, wewe huwezi kukimbia katika macho na elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Popote utakapokuwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Chochote utakachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Kwa hiyo sifa ya funga, moja katika falsafa ya kufunga ni kutufundisha sisi kwamba tutambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hafichikani na kitu chochote. Hii ni sifa muhimu sana ambayo anatakiwa awe nayo Muislamu, na ni sifa ambayo inatufikisha sisi katika uchamungu, kwa sababu tunakuwa tunatembea na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu zote, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuhusia mmoja katika masahaba zake kwa kumwambia ittaqillah haithuma kunt, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala popote pale ulipo. Kwa sifati almuraqaba ni sifa ambayo kama tunakuwa nayo katika nafsi zetu hatuwezi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunaelewa kwamba Mwenyezi Mungu hafichikani na yale ambayo tunayafanya. Sababu kubwa ya sisi kufanya makosa mengi ni kwa sababu tunahisi kwamba inawezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuoni. Hata kama tutamki hivyo, lakini matendo yetu yanatamka hivyo kwamba ninaweza mimi nikafanya jambo baya kabisa, maadamu wanadamu wenzangu hawajaniona, basi kwisha kazi, sina tatizo na mtu. Hii inatuondoshea sifa ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe nayo, nayo ni sifa ya kuelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona, anatusikia, na hakuna ambacho tutakifanya sisi kitakuwa nje ya elimu yake na nje ya usikivu wake. Sifa hii ya muraqaba ni katika sifa zinazohusiana na mioyo yetu, na wanachuoni Waislamu wanasema ibadatu qalbiyya athqal wa afdal min alibadati albadaniya, ibada za moyo ni bora na ni nzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada za mwili. Ibada za mwili maana ni kama kuswali, kwenda kuhiji, funga yenyewe, lakini ibada ya moyo ni kubwa zaidi. Katika sifati almuraqaba ni mtu kuogopa kufanya madhambi kwa sababu anaelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuona, na hiyo ni daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, daraja kubwa sana. Mtu ambaye yuko peke yake anaweza kufanya kitu chochote, lakini asifanye kwa sababu anajua kwamba hafichikani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaacha kufanya kile kitu kwa kuogopa jambo hilo. Hiyo ni daraja kubwa sana ya uchamungu mbele ya Mwenyezi Mungu, na ni wachache ambao tunaweza kutekeleza ibada hizo. La a'lamanna aqwaman, ninawafahamu watu, min ummati, katika umma wangu, yatuna yauma alqiyama bihasanatin, watakuja siku ya kiyama wakiwa na mema mengi wameyafanya. Amthalu jabal Tuhama baida, mfano wa amali hizo njema ni sawasawa na mlima wa Tuhama ambao umejaa theluji, yani ni amali kubwa kuliko mlima. Thauban akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jilhum lana ya Rasulallah, alla nakuna minhum ya Rasulallah, tuelezee hawa watu ni kina nani? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma innahum ikhwanukum, hawa watu ni ndugu zenu, wa min jildatikum, wanafanana na nyinyi katika asili yenu kama binadamu. Wayakhudhuna min al-laili kama taakhudhun, wanasimama visimamo vya usiku kama mnavyosimama. Lakinnahum, lakini sifa yao watu hao, idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wakibaki peke yao na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviharamisha wanavifanya. Subhanallah. Hii ni dalili ya nini? Ya kutokuwa na muraqaba na sifati muraqaba. Kana kwamba wanasema Mungu hayupo, Mungu hatuoni, hana uwezo wa kufahamu. Hii ni dhambi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mujibu wa hadithi hii, sifa miongoni mwa sifa za unafiki za kuwaogopa watu na kutomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hujali watu wanakuona vipi, lakini hujali Mwenyezi Mungu anakuona vipi. Hujali mahusiano yako wewe na watu wengine, lakini hujali mahusiano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, turudi tujiangalie katika sifa hii muraqaba, tuna nafasi gani katika ibada zetu na tunafanya vipi kujikurubisha zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.